Mti huu unajulikana sana kama mathenge hapa mjini Garissa. Ni mti unaomea kila mahali licha ya kiangazi kikali kukumba mji huu. Japo kwa wakati mwingine huwa kivuli kizuri kwa wenyeji, hasara na madhara yake yanazidi kuwa tisho. Binadamu kwa wanyama ni machungu wanayopitia, kwani mwiba wake una sumu kali na inapodunga mtu au hata wanyama huchukua wiki nzima kabla ya kupona, huku wengine wakilazimika kukatwa vidole baada ya kidonda kushindwa kupona. Upande wa wafanya biashara hasa wa uchukuzi, ni tairi za gari kutobolewa na mwiba wa mathenge, huku wakikadiria hasara ya kununua upya tairi zingine ambazo ni ghali. Lakini kwa wafanya biashara wa kurekebisha tairi za gari, kwao ni afueni, kwani tairi zilizotobolewa kwa mathenge ndiyo faida yao, ili waendelee na kazi ya kurekebisha tairi hizo na kupata mapato yao ya siku. Mti huu mtazamaji, kama unavyoona, unafahamika sana kama mti wa mathenge. Waingereza waliutaja kama early growers, ambao unamea kila mahali. Kwa sasa imekuwa tisho kwa wakazi wa Garissa na kupelekea hasara kwa wafanya biashara hasa wa uchukuzi, ambapo tairi za gari zimeharibika na vilevile kuleta madhara kwa wanadamu na hata wanyama, ambapo wanyama wanapojaribu kula matawi yake hufariki au hata kupoteza meno. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, kaunti ya Garissa, nchini Kenya.